Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nikiwakaribisha kwa ibada yetu ya Kiswahili. Karibuni tumtukuze Bwana pamoja. Na tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, tunanyenyekea kwa uwepo wako, tukilinua na tukilihimidi jina lako, kwa maana wewe pekee wastahili sifa, utukufu na heshima. Asante kwa wema na fadhili zako Bwana. Asante kwa nafasi hii ambayo umetualika na ukatuandaa ili tuweze kujumuika pamoja, uweze kutubariki, uweze kunena nasi kupitia hii ibada Bwana. Tunaomba uwepo wako uandamane nasi tukianza, tukiwa katikati na hata tukiwa kwa hitimisho Bwana, yote yafanyike kwa sifa na utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu tumeomba na hata kuamini. Amina. Ningeomba tusimame ili tuweze kuimba wimbo Ni Tabibu wa Karibu.
Tuweze kusikia mwito wa kuabudu kutoka waraka wa pili kwa Wakorintho 7 mstari wa kwanza. Basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na roho, huku tukitimiza utakatifu katika kumcha Mungu. Wakati huu nitaalika kikundi cha kusifu na kuabudu ili waweze kutupeleka mbele zake Bwana kwa wimbo.
Thank you, Jesus. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Yale
Yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda. Yale
Yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, yale yametenda maishani mwangu, hakuna awezaye kuyatenda. Yale
Yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Oh, yale yatatenda maishani mwako, hakuna awezaye kuyatenda. Yale
Yale yametenda ndani yangu, hakuna awezaye kuyatenda.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba.
Mwamba.
Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yeye aliye juu yu mwamba.
Oh, atupenda Yesu, atupenda.
Atupenda Yesu, atupenda. Atupenda Yesu, atupenda. Yeye aliye juu atupenda.
Oh, atujali Yesu, atujali.
Atujali Yesu, atujali.
Atujali.
Atujali Yesu, atujali. Yeye aliye juu atujali.
Tumwinue Yesu, tumwinue.
Tumwinue Yesu, tumwinue. Tumwinue Yesu, tumwinue. Yeye aliye juu tumwinue.
Tumwinue Yesu, tumwinue.
Tumwinue Yesu, tumwinue. Tumwinue Yesu, tumwinue. Yeye aliye juu tumwinue.
Thank you, Jesus. Unastahili sifa na hakuna Mungu aliye kama wewe. Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe na kupenda ni nani?
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe na kupenda?
Ni nani?
Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe na kupenda?
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unastahili sifa na kuinuliwa, unastahili kuabudiwa asubuhi ya leo. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni kimbilio na tegemeo letu, wewe ni Alfa na Omega, hakuna aliye kama wewe. Tunakuinua na tunasema unastahili sifa, unastahili kuinuliwa na kuabudiwa. Wewe ni mfalme wa wafalme.
Pokea sifa na shukrani zetu. We worship you, Jesus. We worship you. Thank you, Jesus. Unastahili sifa na utukufu na ibada yetu asubuhi ya leo. Wastahili sifa Bwana Yesu, wastahili utukufu wote, ibada na heshima twakupa Bwana Yesu, wastahili.
Wastahili sifa Bwana Yesu, wastahili
Wastahili utukufu,
utukufu wote,
ibada, ibada
ibada na heshima twakupa Bwana Yesu, wastahili.
Bwana
Baba mtakatifu, mfalme wa wafalme, Mungu wetu uliyeketi katika kiti chako cha enzi, Mungu wetu uliyetupenda hata ukamtoa mwanao pekee akafa kwa ajili ya dhambi zetu, tunaliinua jina lako takatifu na kusema ni asante Bwana kwa mapenzi mema ambayo umeweza kututendea kwa siku ya leo. Baba, umetupa uhai na umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi mpaka wakati huu Bwana. Tunajiweka mikononi mwako mtakatifu Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tunapokuwa tunaendelea na ibada hii, upate kutujalia na kutuongoza, na hasa mfalme kutufundisha neno lako, ili Baba mtakatifu likapate kutupa matumaini ya wakati huu tukiwa tunaishi hapa duniani. Yesu Kristo na Mungu wetu, tunakumbuka kuombea taifa letu kwa wakati huu ambao tumepita katika majaribu ya kila aina mbalimbali. Tumepita katika magonjwa. Baba mtakatifu, tunaitisha uwepo wako katika taifa hili mfalme. Asante Baba mtakatifu kwa viongozi wetu, rais pamoja na msaidizi wake. Yesu Kristo ukapate kuonekana na wewe ukapate kuwaongoza na hata viongozi wote wa taifa. Baba mtakatifu, tunawaleta mikononi mwako. Wachungaji wetu wote wa kanisa letu la PCEA mfalme, hata na makanisa mengine yote Bwana, tunawaleta mikononi mwako Bwana, ukapate kuwatangulia na kuwaongoza wanapokuwa wanaongoza watu wako ili kulijua neno lako. Mtakatifu Mwenyezi Mungu, tunaitisha uwepo wako upate kuandamana pamoja nasi tangu mwanzo wa ibada hii hata mwisho wake. Tunaomba hayo katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Na washukuru sana kikundi cha kusifu na kuabudu na ndugu Mlagala kwa maombezi. Wakati huu sasa nitamwalika Elder Salome aweze kuomba pamoja na watoto wetu. Karibu Elder Salome.
Na tuombe. Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na nchi, wewe ambao umetupa baraka nyingi zikiwemo za watoto, tunakushukuru kwa sababu umetuambia katika neno lako kwamba watoto ni baraka kwetu kutoka kwako.
Tunawaombea watoto wetu wote Mwenyezi Mungu ambao wamekusanyika pamoja nasi na pia wale wako manyumbani Mwenyezi Mungu, wale ambao wanaelewa maisha na wale wachanga kabisa Mwenyezi Mungu ambao tunawafunza. Sisi kama wazazi hatuwezi bila wewe kutuongoza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu tunaomba utupe hekima, uweze kutujalia sisi ndio tuweze kuwafunza watoto tabia nzuri zile zinaambatana na wewe Mwenyezi Mungu. Tunawaombea wote ambao wanaweza kuwa wanaugua mahospitalini, wengine nyumbani. Mwenyezi Mungu tunawakabidhi mikononi mwako uwaponye. Pia tunajua kuna watoto wanapitia wakati mgumu, wengine wako katika maeneo ya vita, wengine Mwenyezi Mungu wamezingirwa na watu ambao wana vita pia. Tunaomba wote Mwenyezi Mungu ukawalinde, ukawahurumie, na wewe Mwenyezi Mungu ukakae na wao. Asanti kwa sababu umetusikia Mwenyezi Mungu. Pia tunaomba Mwenyezi Mungu kwa sababu hawa watoto tunaowalea ndio watakuwa wakulea wengine baadaye, utusaidie kuwalea katika njia zako ambazo Mwenyezi Mungu wewe umetufunza sisi, ndiposa watakapofikisha miaka yetu Mwenyezi Mungu watakuwa ni watoto na ni watu wazima watiifu na wakufuata neno lako. Asanti kwa sababu umetusikia. Tusikie kwa sababu tunaomba katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Asante Elder Salome kwa kipindi hicho cha maombi kwa watoto. Sasa tumeingia awamu nyingine ambayo tutasoma Biblia. Somo letu la kwanza likitoka kitabu cha Isaia 49 mstari wa 19 hadi 20 na Yoeli 2 mstari wa 13 na somo la pili kutoka kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 43 hadi 45. Nao wasomi watajifahamisha. Karibuni.
Somo letu la kwanza litatoka kwenye kitabu cha Isaya 49 kuanzia 19 mpaka 23. Maana katika habari za mahali papo palipokuwa ukiwa pasipokaliwa na watu na nchi yako iliyoharibika, hakika sasa utakuwa mwembamba, usiwatoshe wenyeji wako, nao waliokumeza watakuwa mbali. Watoto ulionyang'anywa watasema wasikioni mwako, mahali hapo si pembamba, hapanitoshi, nipe nafasi nipate kukaa. Tuendelee na kitabu cha Mungu cha Yoeli 2:13. 2:13. Larueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya. Neno la Mungu liwe la kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Somo letu la pili latoka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 12. Mathayo 12 kuanzia mstari wa 43 hadi 45. Mathayo 12 kuanzia mstari wa 43 hadi 45. Kama mko pamoja tutasoma. Pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija akiona tupu imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Neno laendelea.
Asanteni sana wasomi wetu, mmesoma kwa ufasaha wa hali ya juu. Sasa tutasimama ili tuweze kuimba wimbo wa kutayarisha nafsi zetu tuweze kusikia neno la Bwana. Wimbo ni Wamwendea Yesu kwa kusafiwa.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya kondoo. Je, neema yake yatumwagiwa, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa sababu tusipokuja kwako kuoshwa sisi hatuwezi. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uje uwe nasi hata tutakapokuwa tukisikiza neno lako Mwenyezi Mungu. Tunenee, ongea na sisi, tuelekeze na utusaidie kuelewa. Mwenyezi Mungu, sisi bila wewe hatufai, hatuwezi. Kwa hivyo tunakutarajia hasa wakati huu kwa neno lako. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Na tuketi. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristu ambaye ndiye Mwokozi wa maisha yangu. Jina naitwa Salome Kagendo. Nimeokolewa na hiyo damu iliyopeanwa bure ndio sisi tuweze kumkaribia Mungu. Tumeweza kusikia masomo ambayo tumesomewa vizuri, tukianza na ujumbe wa leo ambayo unatuelekeza, ambao ulitukumbusha mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni kwamba, na niseme kwamba hayo maneno ya kutuelekeza yalisomwa kutoka kitabu cha Wakorintho wa pili 7 mstari wa kwanza. Na jambo la kwanza ambalo tunafunzwa na hayo maneno ni kwamba kuna ahadi nyingi ambazo zimewekwa mbele yetu. Jambo la pili ni kwamba kuna uwezekano tutapokuwa tukifikia zile ahadi sisi tutachafuka. Jambo la tatu ni kwamba itabidi sisi tujiweke tukiwa wasafi na tukae mbali na vitu vyote ambavyo vinaweza kutuchafua. Itabidi sisi tuishi kwa kumcha Mungu. Hayo ndiyo mambo tunakumbushwa na huo mwelekeo wetu ama maneno tuliyosoma ya kutuelekeza sisi. Somo la kwanza tulisomewa kutoka kitabu cha Isaya 49 mstari wa 19 na wa 20, ambapo napo tulikumbushwa kwamba kuna magumu ambayo sisi tunayapitia. Isaya akatukumbusha kuna magumu ambayo tunayapitia ama tumewahi kuyapitia. Lakini pia kuna mabadiliko mengi mazuri ambayo yako njiani yanakuja kutubadilisha sisi na kutuweka sawa. Somo lingine ambalo tumesoma ni la pili, ni kutoka kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 13 ambalo limetukumbusha hivi: tuweke mioyo yetu ikiwa misafi ama ikiwa safi. Pia tumrudie Mungu. La tatu ambalo tumekumbushwa ni kwamba Mungu ni Mungu wa huruma na Mungu utusamehe. Somo la tatu nalo limetoka kutoka katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 12, tumesomewa mstari wa 43 hadi 45. Kwa ufupi tumekumbushwa mambo kuhusu ya kwamba sisi tunapokuwa na roho mbaya ndani yetu, anapotoka aende kule nje, kawaida anatafuta mahali pa kutua ama kupaa, anakosa, na akikosa anarudi, na anarudi ndani yetu, na tunaambiwa kwamba akirudi anarudi akiwa mkali zaidi. Ikiwa ulikuwa na ubaya mdogo, yule roho atoke, akirudi tunaambiwa anarudi wakiwa saba, na wakirudi wanakuwa ni wa kutubadilisha sisi tuwe watu wabaya kabisa na tutengane zaidi na Mwenyezi Mungu. Mada yetu ya leo ni safisha chumba. Safisha chumba chako. Tunaweza kujiuliza ni chumba kipi hiki tunaelekezwa kukisafisha? Tukifikiria kwa undani tutaona kuna vyumba viwili ambavyo tunaweza kuzungumzia hata wakati huu.
Chumba cha kwanza ni chumba ambacho ni vyumba vya kawaida ambavyo tunavijua hapa duniani. Kwa mfano, nyumba ambayo sisi tunayoishi kule nyumbani, nyumba ambayo kama sasa imetuzingira ambayo tunaita kanisa letu. Na tukiangalia historia ya chumba, kweli sisi tumetoka mbali. Niwarudishe nyuma kidogo kwamba vyumba vilipoanzia, wale watu wa zamani waliishi wengine katika mapango. Hicho ndio kilikuwa chumba chao. Wengine wakaja wakaishi nyumba za matope ambazo zimejengwa paa zao zikiwa ni za nyasi. Tukatoka hapo tukaingia vyumba vya mawe. Na hivi vyumba vya mawe nafikiria bado tuko hapo, lakini naelezewa kwamba ama nasoma kwamba kuna wengine wameanza kutafuta vyumba vingine kule kwa mwezi. Sijui kama wanajenga na mawe ama watajenga na maji, lakini ndo hivyo sayansi inatupeleka. Kwa hivyo hivyo ndio vyumba sisi tunaweza kufikiria, vyumba vya kawaida, vile vya mapango ambapo sasa ni wanyama wanaishi, vyumba ambavyo vimejengwa na udongo, lakini kwa bahati mbaya bado kuna wale wanaishi katika hivyo vyumba, na kuna vile vingi ambavyo ni vya mawe. Na kama hivyo nimesema, tunaendelea, binadamu hatosheki, tunaendelea kutafuta vyumba vingine. Hivi vyumba, Wakristo wenzangu, ni vyumba vya hapa duniani, vyumba ambapo sisi hapo ndio tunakoishi. Ni vyumba vya binadamu ama wanyama ambao wameumbwa na Mungu wanaishi. Chumba cha pili ambacho na ndicho ningependa tuzungumzie ni chumba cha moyo anakoishi Mungu. Ni chumba ambacho kinaishi ndani yetu. Mungu alipoumba huu mwili wetu, aliweka chumba ndani yetu, chumba ambacho kinajulikana na kuonekana na watu wawili. Kwanza ni Mungu, kwa sababu yeye ndiye aliumba hicho chumba na akakiweka ndani, akakitia ndani yetu. Pili ni mimi na wewe. Wewe ndio unajua unalolifikiria na lilimo ndani ya hicho chumba ambacho ni moyo wako. La kushangaza ni kwamba wakati mwingine unakuta sisi tukifanyiwa kitu tukikasirika, tunasema ni fulani amenikasirisha. Lakini hebu tufikirie hili kidogo. Hiki chumba kimefungwa na wanao kifunguo ni wawili, wewe na mimi na Mungu. Hiki chumba kina ufunguo tu moja, na wewe binadamu, mimi na wewe, yani mimi tu ndio naweza kuingia katika hiki chumba changu, mwingine ni Mungu. Sasa itakuwaje sisi tunasema kwamba fulani ametukosea ama ndiye ananifanya mimi nisikie vibaya sana, na ilhali huyo fulani hawezi kuingia ndani ya hicho chumba? Hiki chumba kimejengwa imara, hakitingiki, hakitingishwi, isipokuwa tu mimi ama wewe tupende kutingiza hiki chumba ambacho Mungu alikitia ndani yetu. Ni chumba ambacho kiko imara kabisa, tofauti na hivi vyumba vingine ambavyo nimevitaja, mapango, vya mawe, vya udongo, hivi vyote vinaweza kutingizwa, lakini hiki chumba anayeruhusa ni mimi. Hivi vingine adui anaweza kutokea na vitingishe. Sisi tumewahi kushuhudia matukio ya mabomu ambayo yanakuja, wale wahalifu wanagonga nyumba, wanaangusha nyumba kubwa kubwa ambazo zimejengwa vizuri sana. Hivyo ni vyumba vya dunia, lakini hiki chumba ni mwenye chumba mwenyewe, mwenye hiyo roho ndiye anaweza kuitingisha. Pili ni Mungu, wakati ambapo tunakuwa tumetoka kwa njia zake. Hiki chumba kama ambavyo nimesema, hakuna mwingine ana ruhusa ya kuingia. Ni sisi tu ambao huwa tunakubali watu waingie katika hizo chumba kutupitia sisi. Kila mtu binafsi ndiye ana huo ufunguo, kama hivyo nilivyokuwa nimetaja hapa. Na sasa ikiwa hivyo ndio kuko, itakuwaje basi Sisi tuwe watu wa kuachilia wengine waingie katika hiki chumba. Hakuna mtu mwingine anaweza kuchafua chumba chako cha roho. Ni wewe tu, mimi na wewe. Yaani mimi pangu ni mimi tu nina uwezo, nina kifunguo cha kufungua nichafue hiki chumba changu. Hiki chumba hapo ndio muumba Mungu anaishi. Na tunajua tunasema Mungu ni mtakatifu. Mungu hawezi kuishi kwa uchafu. Basi itakuwaje sisi ndio tunakubali huu uchafu uingie mahali ambapo Mungu wetu anaishi? Ni sisi binadamu ndio tunakubali kupeana ufunguo, kufungua huo mlango wa hiki chumba ndio wahalifu waingie. Na je, tunachafua hiki chumba ama ni kwa nini inakuwaje sisi tunachafua hiki chumba chetu? Kuna njia mbili tatu ambazo sisi tunajikuta tunachafua hiki chumba chetu. Njia ya kwanza, na ninaposema hiki chumba chetu sizungumzii vyumba ambavyo nilivitaja hapo awali, nazungumzia chumba cha roho, mahali ambapo mimi tu na Mungu ndio tunaweza kufika. Njia ya kwanza ni kukosa kujikubali sisi. Inakuwa mimi nakosa kujikubali, nakosa kujitambua, nakosa hata kujiamini. Kwa hivyo nategemea wengine wanipangie mimi. Kwa sababu mimi sijikubali, sijiamini, nategemea wengine. Itakuwa na wakati nimefanya hivyo, itakuwa ni rahisi sana watu wengine waingie ndani ya chumba changu. Kwa sababu kwa mfano, akitupa cheche za matusi, mimi nakubali ziingie pale ndani naziweka. Anaposema kitu ambacho hakinifurahishi, badala mimi niachilie na hacha hilo jambo ama hicho kitu kimesemekana kiingie ndani yangu na kiwe cha kunisumbua. Njia ingine ambayo sisi tunajichafua ni kubeba mambo ambayo tumefanyiwa kule nje ama kwa familia na marafiki, maadui na wengineo. Sasa mambo ambayo sisi tumefanyiwa, kwa mfano, mtu amechukua kitu chako, unalibeba hilo, ama amekufanyia makosa fulani, unayabeba hayo, mimi nayabeba hayo, yanakuwa mzigo kwangu na nayaweka yaishi ndani yangu. Kwa hivyo sisi tunakuwa ni watu wa kuyabeba mambo ambayo tumefanyiwa. Na kumbuka hiki chumba kinafaa tu kuwa na watu wawili, lakini sisi tunapobeba mambo ya wengine tunakuwa tumekaribisha wengine kwenye roho zetu. Njia ingine ni pia sisi kama binadamu tunapong'ang'ana na hali ya maisha hapa duniani, tunafanya kazi, tuko na biashara. Sasa unakuta mambo ambayo yanatukuta kwa biashara ama kule maofisini kwenye kazi zetu tunayabeba, na yanakuwa ya kufanya roho zetu ziwe nzito na ziwe chafu. Mambo haya ni mambo ambayo ni ya kawaida na ni mambo ambayo Isaya alikuwa anasema hapo. Tumesoma Isaya 49 mstari wa 19 na 20 kwamba tumekutana na tutaendelea kukutana nayo, lakini mazuri yanakuja. Na kwa hivyo sisi inatubidi tuwe watu wa kuachilia uchafu wote ambao tunakutana nao kule nje, uwe ni wa kuletewa, uwe ni wa kujiletea, uwe ni wa kujitafutia. Sisi tunafaa tuache huo uchafu ndio usiwe wa kutuharibia maisha yetu. Tutaosha vipi mioyo yetu? Tayari tumekubaliana kwamba kulingana na vile tunaishi tunakuwa watu wa kuchafua mioyo yetu. Na je, tutaosha vipi mioyo yetu? La kwanza ni kukubali kwamba sisi Sisi ni wachafu. Sisi chumba chetu ni kichafu. Tukubali kwamba sisi tunahitaji Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatuelekeza ama kutuambia kwamba sisi ni wakosefu na tunakosa kila mara. Na tukisema hatujakosa, sisi tunakuwa wadanganyifu na Roho wa Mungu hayuko na sisi. Kwa hivyo jambo la kwanza inatufaa kufanya ni kukubali sisi ni wachafu. Jambo la pili ni kumpelekea Mungu mizigo yetu yote ile tumeibeba. Hiwe ni ya kujitafutia, ya kuletewa ama imetoka wapi, inabidi sisi tumpelekee Mungu. Jambo la tatu ni kujaribu sana iwezekanavyo na tukiongozwa na Mwenyezi Mungu kusafisha roho zetu. Hatuwezi kusema sisi hatutakutana na magumu duniani. Hatutakutana na watu ambao watasema mambo yatukasirishe. Hatutafanyiwa mabaya. Haya yote yatafanyika katika haya maisha ya ulimwengu. Lakini litakalo tusaidia sisi ni kuweka roho zetu zikiwa safi. Na kuweka roho zetu zikiwa safi ni kukubali kukaribia Mungu ndio aweze kutuosha sisi na atuoshe tuwe safi. Na tukifanya hivyo basi itakuwa ni rahisi. Na sasa wakati huu sisi tunaelekea katika sherehe za mtoto maalum kuzaliwa. Na mtoto anayekuja kuzaliwa ambaye ni mtoto Yesu, tunapokumbushwa kuzaliwa kwake, tunajua alizaliwa ndio aweze kuja kutuokoa. Lakini kama kawaida sisi tukiwa wazazi na wengineo, tunajua mtoto, tunapofika majira ya mtoto kuzaliwa, huwa kuna vile watu wanajipanga. Nyumba lazima iwe safi. Kila mahali nguo za mtoto sana sana tunasema tunataka nguo mpya, na sio mpya tu, ni nguo ambazo zimeoshwa na zikawekwa katika hali nzuri, kwa sababu huyu mtoto akija anataka mahali ametoka tunaamini ni kusafi, na tunataka aingie mahali ambapo ni pasafi. Kwa hivyo inabidi sisi tunapoendelea kungojea huyu mtoto azaliwe na kukumbushwa kwamba huyu mtoto anazaliwa, kuna maswali itabidi sisi tujiulize. Swali muhimu sana ambalo tunafaa tujiulize ni hili: je, chumba chako wewe na mie chumba changu kiko safi? Je, ni mizigo ipi umebeba hiyo mizito ambayo tunakumbushwa na neno la Bwana, tuipeleke kwake Yesu na atatufanyia iwe rahisi, abebe mizigo yetu. Ni nini hasa umebeba? Ni nini hasa mimi ninabeba? Je, chumba chako kiko safi? Tunapokaribia wakati wa Krismasi, sana sana watu huangalia sana vyakula. Tutakula nini Krismasi? Tutakunywa nini Krismasi? Tutaenda wapi? Tutavaa nguo zipi? Swali ni hili: je, hata tutakapokuwa tukiangalia haya yote hapa ama huku moyoni petu, ambapo huyu mtoto ambaye tunamsherehekea tupende tusipende, ni mambo tumejiweka safi, akikuja ataingia ama tutakula tu? Je, mimi na wewe tuko safi? Tumeacha mizigo? Wakati huu ni wakati wa kujikumbusha kwamba tunafaa kuacha mizigo yote ile tumebeba. Labda kwa mwaka mzima umebeba mzigo, umebeba mzigo mzito, umebeba mzigo wa, na tuna hii tabia ya kwamba tunaweka furaha yetu kando mpaka wakati maisha yatakuwa mzuri. Kwa mfano, ikiwa ni kazi natafuta, nataka niweke maisha yangu yote, furaha yangu yote kando. Na wengine tunasema nitafurahi sana ile siku nitapata kazi, nitafurahi sana wakati nitapona huu ugonjwa, nitafurahi sana wakati nitapata mchumba, nitafurahi, nitafurahi wakati ule. Yaani tunachukua furaha hii ambayo tumepewa na Mungu bure tu, Tunaiweka kando. Na je, akirudi Mwokozi akukute na iwe hajakufanyia hayo, ina maana utakosa furaha duniani tena ukose furaha mbinguni. Lakini tuna nafasi. Tunaambiwa kwamba tuko na nafasi nzuri sana ya kuweza kujua kwamba, na haya ndio tunakumbushwa na Yoeli. Hapo tumesomewa ya pili, Yoeli wa pili mstari wa 13. Tuweke mioyo yetu ikiwa safi, tumrudie Mungu, kwa sababu Mungu ni wa huruma nyingi na Mungu utusamehe. Tusiwe watu wa kubeba hadi wakati mambo yatakapokuwa vizuri ama yataenda vile tunavyotaka. Tujue kwamba hatujui wakati, hatujui wala hata masaa, hatujui siku, atakuja wakati wowote. Lakini kwa sasa neno linatuhimiza tusafishe chumba chetu. Je, chumba chako ni kisafi? Je, chumba changu ni kisafi? Je, ni wapi ambapo chumba changu kina usafi, kina uchafu? Kwa kawaida tunapoosha vyumba hivi vya kawaida nilivyovitaja, watu huangalia juu, tunaangalia chini, tunaangalia kando, tunaangalia kila mahali. Inabidi mimi na wewe sasa wakati huu ambapo tunaenda kumngojea Mwokozi wa dunia, tuangalie ni wapi tuna uchafu, ni wapi huyo mtoto akija atashindwa kuingia. Wakati huu kuna ugonjwa wa corona, ni wapi ambapo corona akiingia anaweza kusetwa kwa nyumba zetu, ni wapi hatujasafi kabisa. Na nafikiria huu ujumbe ni mzuri sana wa wakati huu wa kutukumbusha jinsi ya kuwa wasafi, kwa sababu hata hii janga la corona ambalo tuko nalo tunakumbushwa kuhusu kuwa wasafi. Kwa hivyo Wakristo wapendwa, wakati huu kila mtu ajiulize ni wapi mimi nina uchafu. Na kila mtu akijiuliza ni wapi ako na uchafu, bila kuangalia kusema ni fulani ama fulani amenichafua, na tumulilie Mwenyezi Mungu, atatusafisha na chumba chetu kitakuwa kisafi na kila kitu kitaendelea vizuri, kwa sababu Mungu ni Mungu wa huruma, ni Mungu ambaye anataka kuwa na sisi. Kwa hivyo letu sasa ni kumuomba Mwenyezi Mungu asafishe roho zetu, asafishe vyumba vyetu, na tukifanya hivyo kila kitu kitakuwa sawa. Na hata mtoto atakapokuwa akizaliwa mioyoni metu, tuwe tuko na chakula ama hatuna, tuwe tuko na mavazi mapya ama hatuna, atazaliwa Yesu na tutasikia sisi tumekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tunafaa tujieke kwa maombi. Kwa maombi, na tuseme kama Musa, tuseme kama ule wimbo wa Kigame ambapo aliimba akasema hawezi kutoka hapa. Sisi hatuwezi kutoka hapa bila Yesu kutuosha na oshe dhambi zetu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu, umenena na sisi, umetukumbusha kwamba kila mtu ajiangalie rohoni mwake aweze kujua uchafu uko pande gani na ni uchafu wa aina gani. Pili, tukulilie Mwenyezi Mungu ndiposa uweze kutusafisha. Hatuwezi sisi kujisafisha, lakini tunanyenyekea mbele yako Mwenyezi Mungu tukiomba kwamba kama hivyo neno lako limetuamuru sisi tuwe wa kujisafisha. Asanti kwa kunena nasi, endelea kusambaza neno lako lifikie wengi. Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakuja mbele zako pia tukikushukuru kwa mengi umetufanyia. Wewe ni Mungu wa neema. Umetujalia na mambo mengi. Umetupa afya, umetupa uhai, umetupa mpaka vitu vingi Mwenyezi Mungu. Na kwa hivi umetupa Mwenyezi Mungu, unahitaji tu tuje tukurudishie asanti. Kwa hivyo tunakushukuru kwa sababu ya matoleo ya aina mbalimbali. Yale Mwenyezi Mungu tunatuma hata tukitumia simu zetu na njia zingine mbalimbali. Tunaomba Mwenyezi Mungu uweze kupokea na kubariki kazi za mikono zetu. Asanti Mwenyezi Mungu kwa sababu umetusikia. Tusikie kwa sababu Mwenyezi Mungu wewe ndiye tu tegemeo letu. Katika jina la Yesu Kristu tunaomba na kuamini.
Asante mhubiri wetu ya siku ya leo kwa kuleta ujumbe uliotumwa na Bwana.
Asante mhubiri wetu ya siku ya leo kwa kuleta ujumbe uliotumwa nao na Bwana.
Swali ni je, Chumba chako ni kisafi?
Swali ni je,
Basi sasa tumefika kikomo cha ibada yetu ya Kiswahili. Aliyekuwa anawaongoza ni James Adelito Wamunyu. Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Ningeomba tusimame ili tuweze kuhitimisha kwa neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Muwe na wiki njema yenye baraka. Asante.